Mnyama mpe heshima yake wewe.
Namwita mnyama mkali.
Hapana, sikiliza hapa wewe, huyu ndo mnyama huyu.
Wewe ni mtani, mpira uwanjani, kikombe kiko nyumbani. Wanangu wa Simba Sports, tambeni, tambeni, Simba haina mpinzani. Kamati ya roho mbaya wanangu, tambeni, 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 Simba haina mpinzani.
Sikia maneno hayo.
Hebu taratibu.
Mnyama anatambulishwa hivyo bwana Nashon. Wewe mbona unamnyima Max mnyama wewe? Vipi Nashon?
I say.
Eh?
Sasa mnyama sijui tuanzie wapi ndugu yangu?
Anzia hapo hapo.
Bwana, mimi kwa mnyama nataka nianzie kwa ndugu yangu.
Nani?
Star kutoka Mali.
Ibrahim.
Ibrahim Doumbia Osimhen. Victor Osimhen, Victor Osimhen. Bana, Watanzania ni kama wanataka kuharibu career ya Victor Osimhen. Watanzania hawamtaki Victor Osimhen, baadhi yao lakini.
Mimi unajua kusema ukweli sioni kama tunamtendea haki Ibrahim Doumbia.
kabisa
Kwani unajua muda ni hakimu mzuri, tumpe muda. Yaani huwezi kwamba kuniambia leo hii yule sio mchezaji wakati sijaona ametengenezewa nafasi ya wazi akakosa. Mimi sijaona. Yaani tumpe muda. Alafu unajua mpira kwa sababu unachezwa hadharani, wote tutarudi hapa tutasema bwana pale mchezaji hakuna au yupo. Kwa hiyo sasa hivi si vyema kuanza kumwandika, kumdhihaki. Mimi hilo sioni kama jambo zuri, kwa sababu ukiuhalisia tunatakiwa kumpa muda. Let's be fair. Wako wachezaji wengine wanaanza vibaya, wengine wanaanza vizuri. Leo hii tujiulize, Shalulile sikosa nafasi juzi mechi ya Simba. Imekuwa story kwani?
So story.
Angekosa Doumbia ile ingekuwaje?
Ingekuwa story kubwa sana.
Ingekuwa story kubwa. Kwa hiyo guys, of course he might or not kuwa mchezaji mzuri. Inawezekana, lakini tusimjudge mchezaji ambaye timu yake inaonekana imestruggle kwenye mechi dhidi ya Yanga. Collectively as a team Simba wali struggle. Wewe unapata wapi guts za kumsema Ibrahim Doumbia kwa kumdhihaki azifu, yani alitengenezewa nafasi sijui akakosa? Hapana, ye mwenyewe alikuwa anahangaika tu uwanjani kwa sababu timu yote ili struggle. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tumpe muda huyu mchezaji.
Na hapo hapo hata alivyoingia,
Si ligi ndio inaanza, tutamuona. Yaani mi sioni kama kuna haja ya kumwandika na nini. Mimi leo hii ninayemdefend Doumbia, siku akituyeyusha nitakuwa tena wa kwanza kusema bwana Doumbia bwana pale hakuna mchezaji. Ila so far timu yake haijampa nafasi, yani haijamtengenezea nafasi za kufunga. Leo hii mimi naanzaje kusema Doumbia mchezaji mbaya? Kisa tu yani alivyo na nini? Hapana, no, we shouldn't judge people kwa style hiyo. Tuwape muda. Kuna wachezaji wengine hata kuwaona wakicheza hawajacheza na wamesajiliwa. Mbona amhoji? Si ule Ngoma amesajiliwa na Yanga, mbona hajacheza juzi? Na ni mechi crucial na mchezaji wa kigeni ameanzia benchi. Nani amesema? Mbona tumetulia kimya? Ndio maana nikasema ile alokosa Shalulile angekosa Doumbia. Ingekuwa hata sticker mtandaoni kwenye WhatsApp. Lakini kwa kuwa akosa Shalulile Shashaman, watu si wanamjua Shalulile mchezaji mzuri bwana, ile bahati mbaya.
Ila Doumbia
Kwa hiyo Doumbia angekosa ile watu wangemsema regardless hawamjui. Kwa hiyo mimi nataka tumpe muda. Mechi si hizi zinaanza, then tutamhukumu huko mbeleni.
Wewe tufanye wewe ndo kocha wa klabu ya Simba, wewe ndo Steve Barker. Na mchezaji wako anapitia situation kama hii kwa sababu waandishi wanamkataa, mashabiki baadhi.
Baadhi.
Idadi kubwa, let's say. Mimi naweza kusema ni idadi kubwa.
Of course, kwa sababu wingi unaanzia mbili.
Idadi kubwa ya waandishi wanamkataa Ibrahim Doumbia. Idadi kubwa ya mashabiki wa klabu ya Simba wanamkataa Ibrahim Doumbia. Wewe ndo kocha, ungefanya nini ili kumweka sawa mchezaji na aweze kuitumikia klabu akiwa yuko vizuri?
Mwalimu cha kwanza tunampa benefit of doubt, eh? Mwalimu ndo tunampa faida ya kwanza. Mwalimu anafanya naye kazi Doumbia mazoezini. Yeye anamuona mazoezini, nyinyi mnamuona kwenye mechi. Wako national wachezaji wa mazoezini na wako wachezaji wa mechi. Inawezekana mazoezini ana perform, ila kwenye mechi ndo nyinyi mnamuona kama hawapi mnachokitaka. Lakini turudi sehemu ya pili national. Ukiwa kama mwalimu, mchezaji wako anapopitia wakati mgumu kutoka nje, yani anapata pressure kutoka nje ya uwanja, mashabiki wanamwongelea vibaya wa timu yake, baadhi ya waandishi wanamwongelea vibaya, wanamwandika vibaya. Ukiwa kama mwalimu unatakiwa kumtengeneza mchezaji wako kwenye mental strength hapa kichwani, haweze kumaster emotions. Emotional intelligence ndio kila kitu. Ukiweza kumudu hisia zako, Una uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Ukishindwa kuzicontrol hisia, unaweza kweli kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Hicho anachomfanyia Doumbia inawezekana ndo kikampelekea sasa hata ule uwezo alionayo ambao tunausubiri tuuone, hata huo tunaweza tusiuone.
Akapotea mazima.
Kwa hiyo ndio maana nasema ukiwa kama mwalimu unapaswa mchezaji wako kumtengeneza kiakili, kisaikolojia, awe sawa, umtolee hiyo pressure, mwambie wewe unamwamini. Yaani kabla ya mashabiki kumwona Doumbia, wewe kocha ndio unapaswa kumwamini kwanza Doumbia, na ndio maana unamwanzisha kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, Doumbia anapaswa kulindwa na kocha na timu yake kwa ujumla. Yaani wao ndio wanatakiwa kuwa wa kwanza, kwa sababu nakumbuka aliwahi kuja Stephane Aziz Ki hapa akitoka ASEC. Ule msimu wa kwanza amekuja mechi za mwanzoni watu walianza
Kumkataa.
kumkataa Aziz Ki, lakini Nabi he was there, alimdefend. As a leaders kina engineer walimdefend mchezaji wao wakamprotect. Baadaye ndani ya msimu ule ule Azizi ndo akaja kuwa hero, kafunga goli dhidi ya Club Africain, Aziz Ki kawa mwiba. Utakumbuka goli lake la nusu finali dhidi ya Marumo Gallants kwa Mkapa. Kwa hiyo huyu Doumbia anapaswa tu kujengwa, kuwekwa sawa kisaikolojia ili aweze kuproduce matokeo uwanjani.
Kisaikolojia.
Na angalizo, unajua kuna watu wanaona Simba kufungwa na Yanga ndo wanaichukulia poa, wanaichukulia barida. Guys, sio kweli. Huyo Simba mnamcheka nikacheza na mkubwa mwenzake. Na Simba kwenye ligi mechi zake ambazo zinakuwaga ngumu ndo hizo akicheza na Yanga na Azam. Kwa hawa wengine hawa, ndugu zangu timu za madaraja ya kati, tujiandae, tujipange kumkabili Simba. Ila usimchukulie Simba poa. Simba sio kwamba hana quality hivyo. Simba hapa tumemuongelea jana kazidiwa quality na mkubwa mwenzie. Ilikuwa mechi ya kambale kwa kambale. Sasa wewe udagaa udagaa, wewe unatakiwa uipange timu yako vizuri icheze na Simba. Simba kufungwa na Yanga haina maana kwamba wao hawana mchezaji mmoja mmoja mwenye uwezo wa kuamua mechi za aina hizi za madaraja ya kati. Wapo. Si tumewaona kina Chama, kina Libasse, kina Anicet msimu uliopita, kina Mpanzu wameamua mechi nyingi tu za Simba. Kwa hiyo ndio maana nasema hizi timu za madaraja ya kati zisije zikapata feelings kwamba na wao ni Yanga. We Simba timu wanayo kwa timu hizi za level za madaraja ya kati, wakijiingiza kichwa kichwa watashonwa. Na Simba ametoka kujeruhiwa. Ili warudishe winning mentality, waendane na kasi ya ligi na michuano ya kimataifa iko mbeleni hapo, lazima hizi mechi za mwanzo Simba atake kushinda. Kwa hiyo timu za madaraja ya kati, namna pekee ya kuweza kucheza na Simba na ukampa ushindani, tengeneza timu yako, iandae, uwe na maandalizi mazuri, lakini usije ukajidanganya eti kisa Simba kanyanyaswa na Yanga juzi, eti na wewe ndio utamnyanyasa unavyotaka. La hasha. Simba ni timu ambayo kitanzania hapa ukimtoa Yanga na Azam labda, Simba hizi timu nyingi hapa ana uwezo wa kupata matokeo comfortably. Kweli kuna mechi anapata ugumu kupata matokeo dhidi ya timu za madaraja ya kati, lakini most likely anapata matokeo. Kwa hiyo ndio maana nasema ukicheza na Simba usimchukulie poa kisa amenyanyasika kwa Yanga. Wewe cheza kwa nafasi yako. Kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba yake. Usiweza na Simba ukaichukulia poa. Simba ina Jabari ile, ina Chama, ina Anicet, ina Libasse. Hiyo Simba unaicheka ni kwa sababu imecheza na mkuu mwenzake. Hawa watu labda hawakuonekana. Lakini Simba ikicheza na hizi timu nyingine, niamini mimi nakwambia, bado hizi timu za madaraja ya kati zitabidi ziteseke. Yaani timu za madaraja ya kati kwa Simba zitateseka, either zipate matokeo au zifungwe. Ili wapate matokeo lazima pia wateseke. Wakubali kwa timu ya pili uwanjani, wakimbie zaidi kuliko Simba ili kukava nafasi za wazi, wachezaji wao wasiombe na pasi kwenye nafasi za wazi wakawaadhibu, waziwai nafasi za wazi wazikabe, zisitumike kupitisha mipira. Kwa hiyo hapo pia watateseka. Kuwa na maamuzi sahihi wakati wote uwanjani ni kazi ngumu. Kushambulia kwa ufanisi ni kazi ngumu. Kwa hiyo ili wafunge Simba unapaswa kuwa mfanisi, unapaswa kuwa na uharaka. Kwa hiyo haya yote ili uyafanye lazima uteseke uwanjani, hata kama utawafunga. Lakini Simba pia wakikufunga lazima uteseke. Yaani lazima utateseka. Kwa hiyo timu za madaraja ya kati they have to know. Ukutana na Simba usifikiri ni Simba yule aliyocheza na Yanga. Huyu ni Simba dhidi yako wewe. Hii vita yenu nyinyi. So watu wasijidanganye kisa Simba kafungwa na Yanga basi ndo waichukulie poa hiyo Simba Sports. Hapana. Kila mtu ana ubabe wake anapokutana na mwenzake.
Sawa, saa 2 na dakika 30 Na kwenda kutoa ugenini katika dimba la Kaitaba pale mkoani Kagera kucheza dhidi ya wageni.
Juma Kaseja hiyo.
Ehe, hawa ni wageni wa ligi na Simba ana ratiba ngumu kidogo mwanzoni kwa sababu akitoka na Kagera anasafiri anakwenda Mwanza kucheza na Pamba Jiji. Akishamalizana na Pamba Jiji anakwenda Singida kucheza na Singida Black Stars.
Simba ana fixture ngumu.
Kwa hiyo ana mechi ngumu, mechi zote tatu za mwanzo ziko ugenini na ni timu ambazo zimekuwa zikimsumbua hasa Pamba Jiji na Singida Black Stars. Mechi za Simba na Pamba Jiji, Simba na Black Stars za ugenini ambazo mnyama anakuwa ugenini zinakuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wake. Kwa hiyo anatakiwa tayari ameshafungwa mchezo mmoja dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Kagera anatakiwa kujipanga sana kwa sababu mechi ambayo Simba atataka kurudisha winning mentality ni mechi hiyo dhidi ya Kagera. Kwa hiyo Kagera anatakiwa kujipanga zaidi kucheza na mnyama.
Uko sahihi kabisa Nation. Sasa hivi ndio maana nimetoa hiyo tahadhari mapema kwamba hizi timu nyingine zinapocheza na Simba zisimchukulie Simba poa. Simba ni huyu huyu mnyama ambaye hata yeye kwenye hii miaka 4 5 ambayo Yanga anachukua ubingwa miaka 5 hii, Simba wamepoteza nafasi ya pili mara hii The rest Simba ni wanamaliza wa pili, wa pili, wa pili, wa pili.
mara moja.
Kwa hiyo sio timu ya mchekea. Hilo lazima tuseme ukweli. Simba akanyanyaswa na Yanga juzi, lakini haimaanishi Simba hawana timu nzuri ya kupambana kwenye ligi. Simba bado ana ubora mkubwa tu ukilinganisha na hizi timu nyingine kwenye ligi. Ndio maana nasema kwenye misimu 5 ambayo Simba kapoteza ubingwa wa Tanzania, ni msimu mmoja tu ndio ambao Simba hakuweza kumaliza nafasi ya pili. Misimu mingine yote 4 katika 5 Simba kamaliza nafasi ya pili. Unaanzaje kumchukulia poa Simba mnyama? Kwa inawezekana kweli ana struggle kukutana na mkubwa mwenzake, lakini hizi mechi zingine lazima Kagera waume meno ndo wataweza kupambana na Simba. Lazima wamheshimu Simba, na kumheshimu maana yake sio kupaki basi. Kumheshimu Simba ni kufanya matendo sahihi kwa wakati sahihi kwenye eneo sahihi. Sehemu ya kupiga pasi piga pasi, sehemu ya kukokota kokota, sehemu ya kukokota usipige pasi, sehemu ya kupiga pasi usilazimishe kukokota. Always mpira una kasi kuliko wewe unavyoukokota. Lakini usije ukacheza na Simba eti kwa sababu imenyanyaswa na kocha wa Yanga basi na wewe ufikiri itakuwa rahisi. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwenye mechi ya Simba, Simba wana mechi ngumu na Kagera kwa sababu Kagera wamepanda ligi kuu na ndoto yao ya kwanza, malengo namba 1 ni wabaki kwenye ligi. Kwa hiyo definitely watampa Simba mechi ngumu. Hiyo ndio dhamira yao. Kiwanjani tafsiri itakuwa nyingine, lakini kwa Simba wenyewe mimi ninataka kuamini Simba wanaamini mbio za ubingwa ziko fair mpaka sasa. Yaani kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo Simba Sports Club ili awe bingwa wa ligi kuu lazima hizi mechi na zenyewe ashinde. Kwa hiyo mimi matarajio yangu Simba anaenda kumpa mechi ngumu Kagera, na Kagera ajiandae vizuri. Wasimchukulie poa Simba alofungwa na Yanga. Simba ni Simba bro. Kwa hiyo kwenye hii ligi we have to accept tuna Yanga, tuna Simba, tuna Azam, tuna Singida. Hizi ndio timu ambazo kwa miaka 4 5 mfululizo zimekuwa zikicheza hizo nafasi ya kwanza mpaka ya 4. Kwa hiyo mantiki yangu ni kwamba Kagera wawaheshimu Simba, wacheze nao kwa nidhamu kubwa. Wasicheze kwa mentality ya kawaida na wasikamie. Wao wakivifanya vitendo vyao kwa usahihi, wana nafasi ya kwenda kuisumbua Simba. Pasi kwa wakati sahihi, unakokota kwa nafasi sahihi. Kwangu mimi mechi inaweza ikawa nzuri kwa Kagera, lakini Simba we have to respect, ni timu ambayo ina uwezo wa kupambania ubingwa wa ligi. Na ndio maana Nation misimu miwili ya mwisho hii Yanga amekuwa bingwa, kafukuzana na Simba mpaka mechi ya mwisho.
mwishoni,
Yes, mechi ya msimu uliopita wameenda mpaka mechi ya mwisho. Msimu wa 24 25 wamekutana wenyewe kwa wenyewe, mechi ya mwisho ndio iliamua bingwa. Kwa hiyo si timu ya kuibeza kama ambavyo watu wengine nafikiri wanaibeza Simba. Ibeza Simba sawa ikutana na Yanga Afrika, ila wewe na Simba my friend, Simba wako mbali kiubora na timu nyingi za ligi kuu.
Mchezo mwingine, mechi hiyo itapigwa saa 12 jioni katika dimba hilo la Kaitaba, lakini siku hiyo ya Jumapili kutakuwa na mchezo mwingine kati ya JKT Tanzania ambao watakuwa nyumbani katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya TRA United. Hizi ni miongoni mwa klabu ambazo Zilikuwa na msimu mzuri msimu uliopita. TRA United akimaliza ligi akiwa na alama 43, wakati JKT Tanzania alimaliza ligi akiwa na alama 42. Bila shaka tutashuhudia mchezo mzuri sana. Muda huu wakati CHISANO anaongea, mimi nakwenda kuchezesha draw ya kutoa shilingi 200,000 kwa watu 60. Nenda kwenye sehemu yako ya kufanya miamala, hapo utatakiwa.